Nimeambiwa pia kwamba kaunti hii inajaribu kuweka mikakati ya kuhakikisha watu wanaishi kwa sehemu moja, ndio ikuwe rahisi wapate resources ipelekwe mahali moja. Na pengine governor, wananchi wengi kwa sababu ya hali ya elimu ya hapa, wananchi wengi wanaweza kuwa hawajaelewa hiyo program ya county government. So kwa reports yetu inasema inafaa tufanye public participation zaidi ndio isilete msukosuko kati ya jamii na kati ya wananchi wa sehemu hii. Noble as it may be the program, it requires also public participation. Kwa mambo ya resources, tuko na also issues ya mining, na vile mining licenses inapeanwa na vile hizo licenses na mambo ya violation ya mining licenses inakuwa enforced namna gani. Tumekubaliana ya kwamba tangu sasa kwenda mbele tutaenda kufanya mkutano na Wizara ya Madini na tutakubaliana kwamba protocols itafuatwa vizuri. Kama kuna enforcement inafanywa sehemu yoyote ya mambo ya enforcement ya mambo ya mining licenses, tunataka barua itoke juu, itoke kwa ofisi ya waziri, ikiwa imefika kwa IG na ofisi yetu sisi kwa wizara, so that orders yenye ikitoka juu huko inakuwa enforced na ikuwe in writing, kwa sababu hatutaki mambo yenye county commissioner ama deputy county commissioner anapigiwa simu ama commandant kuambiwa fanya hii, fanya ile. Kama vile katiba inasema, tunataka mambo yetu ifanywe kwa njia inayonyooka na iwekwe katika maandishi, ndio ihakikishe kwamba investors wanakuwa protected, but at the same time wananchi wanakuwa protected also kwa resources ambayo inaweza kuwa exploited without clarity of a process.